Gumbo, mimi nashindwa kukuelewa. Sijui unalinga au nini. Tunakutafuta tatu kuona.
Leo mmeniona, semeni shida yenu.
Minza, mbe shida yako.
Mpelule! Mpelule! Njoo hapa. Wewe demu malaya sana wewe. Unataka kuniua kwa
Samehe bure.
Fikiri kibao chako kinaweza kawa chanzo cha mauti yake.
Utajua wewe, huyu demu wangu miaka mingi sana. Sasa wewe uniambii kitu.
Aisha kwambia hakutaki. Wewe unalazimisha mapenzi? Nishakwambia sikutaki.
Utanitaka tu. Mimi sitishi na hichi kibwana chenu hichi.
Huyu sio mkeo. Na hata angekuwa mkeo upasi kumpiga kiasi hicho. Inapaswa muombe msamaha na sio kumdharau. Kumbuka maumivu yake yako juu yako. Minza, maumivu hayo msiyapuuze. Hakikisheni mnakwenda hospitali.
Kagumbo, utakuwepo nyumbani baadaye?
Nitakuwepo.
Asante kaka Gumbo.
Vipi? Tena ndio ilikuwa imejaa. Wewe acha tu, mshenzi anaweza kaipo hapa hapa anatuvizia.
Shikamoo baba.
Vua na kaptula hiyo.
Hiyo imeisha, nunua nyingine, acha ubahiri bibi wewe. Ah, hizo hapo mpya nimekuletea.
Maneno tele bila hata kukaribishwa.
Biashara haihitaji kukaribishwa. Ukisubiri kukaribisha kutakuchwa. Mimi ni mjasiriamali tena wa kusomea, I am professional mjasiriamali.
Siku ngapi?
Kwako hakuna mkopo, najua tayari ushapata mgao wako. Huo ndo ukweli. Duniani hakuna siri. Kama haujapata wewe, basi wenzao wamekushavuta.
Chukua hizi hapa bibi we.
Shikamoo.
Marahaba. Jose, ujambo?
Jambo.
Unaendeleaje na masomo?
Endelea vizuri kiasi.
Uko darasa la ngapi?
La sita.
Ah, hongera sana. Jitahidi kusoma sawa?
Nataka hiyo hapa.
Zote sawa mama Jose. Chukua bibi.
Imenipendeza eh?
Nzuri sana mama, na mimi ninunulie yangu.
Mimi ndio Mama Minza, kama kule mjini da maduka ya posta, watu wenye pesa ndio wanakununulia nguo zao. Mtaji kidogo, nguo quality. Umeona kitu hicho? Sasa je? Kwa hiyo uhakika
Kama tulivyoongea.
hawezi kukuchinjia baharini?
Tulikuwa kisimani tunachota maji tukiongea na Gumbo, ndipo aliponiita na kunipiga ngumi ya shingo mpaka chini.
Unadhani kwa nini alikupiga?
Sijui.
Walikuwa wapenzi.
Kwa hiyo ni wivu wa kimapenzi.
Eh.
Kwa hiyo mpenzi wako mpya sasa ni Gumbo, mwanaharakati. Sasa mpenzi wa nani?
Peleka ndani uje na madaftari yako.
Lakini hilo hatujasoma.
Kalete hivyo hivyo.
Alafu tumeambiwa kila wiki toto apeka shilingi 1000 ya tuisheni.
Tuisheni ndio nini?
Si ndio atakao tufundisha baada ya muda wa masomo kuisha.
Kwa nini watakuwa wanafundisha baada ya muda wa masomo kuisha? Wakati kama leo nasema mwalimu hajaingia darasani.
Ah, si alikuwa kazi zake.
Aliwaambia alikuwa na kazi gani?
Kamuulize mwenyewe.
Dada, kama ulivyomsikia daktari alivyosema, muda bado, twende tu nyumbani ukapumzike. Muda ukifika tutarudi. Kumbe kuzaa kazi eh?
Na hivyo unavyomtaka Gumbo, kazi unayo.
Gumbo mwanangu, umekuwa ukipoteza furaha kila siku.
Mama, siwezi nikawa na furaha ikiwa wanaonizunguka wote hawana furaha.
Mwanangu, huna nguvu za kuubeba mzigo huo, waachie wenyewe.
Furaha yangu katu haitokuja kwa kuwaona watu wanaosononeka na kulaumu kwa kukosa haki.
Ah, aluta continue.
Miza. Miza. Mmenitoroka hamna hata mna mimi.
Mamenza yupo?
Hayupo. Vipi?
Kapigwa na janja.
Niliwaambia mkisikia maba nibangue ndio hivi.
Kwenda zako. Minza niletee na maji.
Nilifikiri haya maji umempelekea changudoa yule, ningeyamwaga. Mbona nasikia harufu ya dawa?
Mpelule amepigwa na bwana wake.
Msichana simpendi yule, simpendi tena, simpendi. Umesikia Minza?
Mimi ni binadamu wa kawaida. Kimsingi naunga mkono yeyote au chochote kinachoweza kumnufaisha binadamu, lakini mara nyingi hofu hutufanya tusifanye yale yapasayo kufanywa. Tuondoeni hofu, tuyalete mabadiliko ya kweli, na mabadiliko ya kweli hayaletwi na watu wengi, ila yule aliyoko tayari kuyaleta.
Mzee Chanjo ukatazwi kusikiliza, nenda kasikilize tu, bao ushafungwa hili.
Maneno ya Gumbo yamekuwa yakinigusa sana, japo nimezeeka, lakini namuelewa. Sijui kama nyewe mnamuelewa.
Babu, unajua mwenzetu ni msomi, mawazo yake huwa yako juu kila wakati. Sisi maisha yetu ni haya haya tokea tulipozaliwa.
Nakumbuka enzi ya kugombea uhuru, wanawake walizalauliwa sana, lakini wao ndio walikuwa chachu kubwa ya kupatikana kwa uhuru. Walipiga kelele zilizoamsha morali wa ushindi.
Mimi sijajua tatizo liko wapi. Maana Gumbo amekuwa mtu wa majungu majungu, hayuko wazi.
Tatizo letu tumepanda upepo tukavuna tufani. Tunaona kwamba haya ndio hasa maisha tunayostahili kuishi. Tumekaa tu wala tufanye lolote.
Hakuna cha kufanya kwa sasa, tumeshazidiwa. Labda watuonee huruma wao wenyewe.
Mi naona ni majungu tu, hamsemi wakina nani.
Viongozi wetu, viongozi ambao hawana fikra mpya katika bongo zao dhidi ya wananchi wao wanaoongoza. Huyu Gumbo huyu anatia chaji katika akili zetu. Tuanze mwendo.
Mbona mnaweka vikao vya kusengenya watu?
Hiki sio kikao, ni hali ya watu wanapokuwa na jambo la kuongelea ili jua lizame.
Waswahili husema ni heri kuwa na adui mwerevu kuliko kuwa na rafiki mpumbavu. Haya ni ya wote.
Yo, Gisela, umenifurahisha sana. Nimeiona nia yako. Pole kwa kunisubiri.
Usijali, mabosi huwa hawachelewi.
Okay.
Mhudumu.
Karibu.
Asante. Mbadilishie kinywaji.
Hapana, situmii kilevi.
Ah, haieleweshi. Onja kidogo.
Hapana bosi, labda siku nyingine.
Okay, nipatie kile kinywaji changu.
Sawa.
Gisela, adabu zako zimekuwa kivutio kikubwa kwangu kuliko kwa kuajiri. Kielimu, cheti chako kinaonyesha udhaifu mkubwa kiasi cha kukosa sifa za kuajiriwa katika kampuni yangu. Sijui wewe.
Wewe ni mwenye namna ya kunisaidia na kusikiliza.
Cha kukusaidia ni kuniruhusu nirekebishe cheti chako kwanza ili ajira ifuate. Ushanifahamu?
Nitashukuru.
Umenifahamu lakini?
Nimekuelewa.
Twende chumbani. Sasa hapa hotelini umekuja kufanya nini? Fuata kazi au rudi nyumbani?
Shikamoo baba.
Marhaba. Ujambo?
Sijambo baba. Vipi, ulikuwa umesafiri?
Hapana, kazi tu za kawaida.
Baba, twende tukanywe chai.
Kanywe tu.
Baba, mimi leo nataka nyote, maana sijakuona siku nyingi. Asante baba.
Asante Shishi.
Leo Shishi ana raha kama kanunuliwa nguo mpya. Ehe, hapati upendo wa baba.
Baba, chai.
Hapana, utakunywa tu wewe leo.
Wewe supu, chapati.
Uende salama, urudi salama. Masomo mema.
Amina.
Na leo uwahi kurudi.
Baba, unachelewesha.
Mimi sina cha kuongea na wewe.
Mimi nahitaji pesa
Shilingi ngapi unataka?
zozote zile.
Mtoto unapenda pesa wewe? Pesa mbaya.